Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, ni bingwa wa tiba za asili. Siku ya leo nataka nikupe elimu au nikusaidie kukutibu. Watu wengi wanakuwa wanapata changamoto za nyota. Siku ya leo nataka nikupe elimu wewe ambaye mara nyingi unakuwa unapanda kiuchumi na kushuka. Napozungumzia kupanda kiuchumi na kushuka, ni mtu ambaye unajitahidi sana, iwe kwenye biashara, iwe kwenye kazi, lakini kila wakati unakuwa unapata mafanikio tunasema, lakini mafanikio yako yanakuwa hayakui, au unakuwa unapanda kiuchumi na kushuka. Tunapozungumzia unapanda kiuchumi na kushuka, au unapata pesa sana, lakini zile pesa mwisho wa siku zinakuwa zinaisha, unaanza tena moja. Unajitahidi tena unapata pesa, lakini mwisho wa siku unaanza moja. Au biashara yako kila siku unaanzisha biashara mpya. Yaani kila iitwayo leo umekuwa ni mtu wa kuanzisha biashara upya. Mathalani umefungua biashara ya duka, umeuza duka lako, baada ya muda linakwenda lile duka linakuwa, lakini mwisho wa siku unajikuta linafilisika, lakini hujui chanzo chake ni nini. Lakini pia unajaribu tena kuanzisha biashara nyingine, unaanza na biashara nyingine tena unafungua, lakini biashara ile mwanzo unapoanza unakuta inakuwa kwa ukubwa, unapata mafanikio sana, lakini mwisho au katikati unakuta tena biashara ile inaporomoka, inashuka na inakufa. Unatafuta tena mtaji, unaanza biashara nyingine. Sasa leo niko hapa mimi Dr. Mama Kavumo, ni bingwa kabisa wa tiba za asili. Leo nataka nikupe elimu, lakini pia nataka nikusaidie wewe ambaye kila siku umekuwa unaporomoka na kila siku unashuka kiuchumi. Sasa Dr. Mama Kavumo niko hapa. Watu wengi wanakuwa wamechukuliwa nyota zao pasipo kujua. Sasa wewe kama umechukuliwa nyota yako, uweze kutambua kwamba nyota yako inakuwa ina nguvu au ina utawala mkubwa. Sasa nyota yako kama inakuwa ina nguvu na utawala mkubwa, kwa sababu mtu yule amechukua nyota, amekuachia kimvuli. Sasa kama mtu amechukua nyota, amekuachia kimvuli cha nyota, na ndio maana unajikuta kadri siku unaanzisha biashara, kimvuli kile ambacho umeachiwa kina support biashara yako kukua na kinashirikiana na nguvu ya mafanikio. Lakini kadri unavyozidi kukua kiuchumi, lakini kwa sababu nguvu ya nyota tayari imechukuliwa, inatumika na mtu mwingine, na ndio maana utajikuta biashara yako inakuwa, lakini inapofika katikati, kwa sababu nguvu ya mafanikio au nguvu ya nyota, unapofanya biashara au unapokuwa katika sehemu yoyote ya mafanikio, kitu cha kwanza lazima nyota yako inapokuwa sawa sawa, tambua utafanikiwa sana. Nyota yako kama haiko sawa, tambua hautafanikiwa, na tambua utakuwa ni mtu mwenye kuhangaika kiuchumi kila itwayo leo. Sasa siku ya leo nataka nikupe mwongozo. Ukiona ni mtu ambaye kila siku unaanza moja katika biashara, ujikute kila unapokuwa kiuchumi, unapofika katikati, iwe kwenye biashara iwe kwenye kazi, lakini unajikuta zile pesa zote zinatoka au zile pesa zote zinapotea. Unajiuliza, pesa zangu zinakwenda wapi? Au mbona mimi nikishika pesa hazikai? Au kila ninapofungua biashara yangu basi ninakuwa ninaanza moja. Yaani si kwamba unapofungua biashara yako inakuwa haiendelei, hapana. Biashara yako unapofungua mwanzo inakuwa vizuri sana, lakini inapokuwa kadri siku zinavyozidi, mathalan ni ndani ya miezi 6 au mwaka, lakini unajikuta ndani ya mwaka mmoja biashara, pesa zako zote zimepotea na haujui zimekwenda wapi. Sasa nataka nikupe elimu au nataka nikupe faida. Unapokuwa ni mtu wa namna hiyo, au ukiwa unajiona unapita katika changamoto ya namna hiyo, basi naomba uweze kutambua kwamba nyota yako inakuwa imechukuliwa na mtu mwingine. Ina maana kuna mtu ambaye amekwenda katika ulimwengu wa kiroho. Tunapozungumzia nyota kibinadamu, nyota wewe hujawahi kuiona nyota ya binadamu ikoje, lakini tunapozungumzia nyota tunazungumzia ni mambo ya kiroho. Sasa moja kwa moja nataka nikurudishe leo na nikupe elimu. Mtu anapochukua nyota yako, basi tambua amekunyang'anya mafanikio yako, amekunyang'anya utawala wako wa mafanikio, amekunyang'anya utajiri wako. Kama vile anapoweza kukunyang'anya mtu, unasema mimi nilikuwa na nyumba yangu, kuna mtu kaninyang'anya, au mimi nilikuwa na kiwanja changu, kuna mtu kanifanyia vitu vibaya, kanichukulia, kanidhulumu kiwanja changu. Basi hata hivyo hivyo katika ulimwengu wa kiroho au katika ulimwengu wa kinyota, mtu anaweza kuchukua nyota.
Nyota yako na vile vile akaweza kuitumia, na wewe ukajikuta ni mtu ambaye kila unapopata pesa yako haikai. Kwa nini pesa yako haikai? Kwa nini riziki zako hazikai? Kwa nini kiuchumi hukui? Kwa sababu kuna mtu ambaye amechukua utawala wako, amechukua mafanikio yako, amechukua utawala wako wa kinyota au ulimwengu wako wa mafanikio. Kwa hiyo moja kwa moja wewe unakuwa huwezi kupata mafanikio, yale mafanikio ambayo ilitakiwa yaje kwako, ile neema ilitakiwa ije kwako, moja kwa moja inakwenda kwa yule mtu ambaye amechukua nyota yako na kuitumia. Kwa hiyo Dr. Mama Kavumo yuko hapa. Kama wewe ni mtu wa namna hiyo, unajikuta kila unachojifanya unakuwa hufanikiwi, yaani kila unachokishika mwanzo kinakuwa vizuri, lakini pia unakuta pesa zako hazikai, au tunasema zinakuwa zinapotea potea, lakini pia kiuchumi unakuwa hukui, unadidimia. Basi tambua moja kwa moja nyota yako imekuwa imechukuliwa na kuna mtu mwingine anaitumia. Huo tunasema ni ulimwengu wa kinyota, lakini tunasema ni ulimwengu wa roho, kwa sababu mtu anapotaka kukuroga, mtu anapotaka kukuumiza, lazima aanze kudili na nafsi ambayo tunasema ndio roho. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni bingwa kabisa wa tiba za asili. Watu wengi wamekuwa wakipata changamoto, watu wengi wamekuwa wakifilisika, watu wengi wamekuwa wakipata pesa zinakuwa zinapotea, hawajui zinakwenda wapi. Sasa kama wewe ni mtu wa namna hiyo, basi usiache kuwasiliana na mimi Dr. Mama Kavumo, ni bingwa kabisa wa tiba za asili. Naweza nikakuongoza namna gani unaweza ukarejesha nyota yako, ukarudishwa mafanikio yako, ukarudisha utawala wako, na vile vile ukaacha kuishi maskini na kupata mateso na changamoto ambazo unapitia. Jamani, karibuni sana, usiache kusubscribe, usiache kulike katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo. Unapo like, unapo subscribe, uweze kutambua kwamba huenda wewe si mhanga wa matatizo hayo, lakini tambua kuna mtu anapita kwenye changamoto na matatizo mbalimbali. Unaweza kumsaidia kupitia njia hiyo, na wote tukaweza kuwasaidia watu ambao wanapita kwenye mitihani. Karibuni na asanteni sana.